Inspekta Sadi Mrope akiongoza jopo la waamuzi katika mchezo wa leo, wakati AS Vita Club wenyewe wana kibarua dhidi ya First Agosto, na anapewa jukumu la kuwatambulisha wenzake. Anamwambia huyu ni Abdul Majid Yahya Isa Mangalo, alikuwa nahodha Biashara United na alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 kilichotoa ubingwa wa CECAFA nchini Ethiopia. Na kikosi cha Singida Fountain Gate FC kikiwa kimeanza na mlinda mlango Beno David Kakolanya, lakini Kevin Kijira akipa nafasi ya kwanza mlinzi wa kulia, na Francis Kazadi Kasengu wakicheza eneo la ushambuliaji. Hao ni kwa upande wa kirafiki. Pumzika kwa amani Sadruddin Faraji. Naam, karibu sana katika burudani iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya AS Vita Club kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mabingwa DRC. Haya, nafasi kwa AS Vita Club. Nachezeka madhambi, akicheza ndivyo sivyo Abdul Majid Mangalo, na mwamuzi anasema ni free kick. Kwa mpira mmoja kunyunyizwa juu huku, nafasi ile kwa AS Vita Club, nagonga chuma, narejea tena, alafu kwa tena mpira ule kambani. Wageni ndio wameanza kuona njia. Liti inanyamazishwa kwa muda, na huu ni utamaduni wa Kongo. Haushangai kukiona hiki. Mapema kabisa dakika ya pili ya mchezo, umma unanyamazishwa. Makosa yaliyofanyika yakachezeka madhambi na ikawa free kick, na madhambi hayo yakatumika kuadhibu Singida Fountain Gate FC. Bao la kutangulia wakipata AS Vita Club katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki. Mpira wa kutengwa ambao ulichezwa na safu ya ulinzi ilipozembea tu, akajikuta katika eneo nzuri na kuweka ule mpira kambani, kimpita mlinda mlango Beno Kakolanya. Gongwa kisigino na mpira ukagonga chuma ukarejea tena uwanjani, ukamkuta kwenye mguu wake wa kushoto na akaujaza kambani vizuri kabisa. Licha ya jitihada alizozifanya Beno Kakolanya, lakini mpira ukakwama ziliko nyavu. Frank amechezeka madhambi na mwamuzi anasema ni mpira wa kuelekezwa katika lango la Singida Fountain Gate. Imewekwa pasi kwa Kevin Kijiri, sasa anajaribu kuingia lakini anakutana na ubavu mnene. Inawekwa kona moja ndani ya nafasi. Mlichokuwa mnakisubiri sasa mmekiona. Vyuma vilivyotambulishwa sasa vinaanza kazi. Malouf Tchakei anawaambia mashabiki wa Singida Fountain Gate kwamba you can't wait long. Bao la kwanza na bao la kusawazisha. Alikwenda juu mithili aliyekuwa na ngazi na akautwika kichwa, mpira ukajaa kambani, akitumia vyema mpira wa kona wa Tio Kabuya na kujaza ule mpira kambani. Nini aone mlinda mlango Pululu? Amesimama Dr. Pindi Chana ya DRC. Inawekwa kona ndani huko, anakamata Beno Kakolanya, anamtoka anakamata tena, yuko chini na bila shaka amepata maumivu. Hassan Konaye amekwenda kumkumba baada ya kudaka mpira ule. Imewekwa pasi moja nzuri sana huku sasa kwa Dickson Isaac Ambundo. Haya, nafasi tena nyingine hiyo. Kwa mpira moja kunyunyiza, lakini unakwenda nje, inakuwa ni kona. Umekwenda nje baada ya kuguswa. Bado kuna vuta ni kuvute. Bado kuna vuta ni kuvute. Wamekuja na ile kauli mbiu ya Erik ten Hag, we don't play friendly matches. Yaani wao hawachezi mechi za kirafiki. Abuya. Imewekwa pasi moja nzuri sana, yuko onside. Malouf Tchakei anajaribu kutenga tena. Dickson! Umewahi kumshuhudia mtu ambaye si mbinafsi kama ilivyokuwa Malouf Tchakei?
Dickson Isaac Ambundo anaweza kukupa ushuhuda, amefanya jambo bora mno. Walidelay wakajua yuko offside, well onside. Katika nafasi nzuri, Malouf Tchakei akaona kwamba yupo mahala pazuri. Dickson Ambundo alichokifanya ni kumwambia mlinda mlango pale unaweza kufika, akajibu naweza, akamwambia nenda. Akanyanyuka Hans van der Pluijm na kumpongeza Malouf Tchakei pamoja na Dickson Isaac Ambundo. Hakukuwa na offside. Wamejidanganya kama walidhani kwamba atakuwa ameotea Malouf Tchakei. Prol Shungu anaungana na wenzake wa benchi la ufundi kutokubaliana na kile ambacho kimeamuliwa na line 1 Shija. Angalia namna ambavyo alitoka Malouf Tchakei. Bado kulikuwa kuna mlinzi wa AS Vita Club upande wake wa kushoto, na aliwekwa onside na walinzi wawili wa AS Vita Club. No offside. Hakukuwa na offside wala hapa hakukuwa na offside. Ni goli halali kabisa kama noti halali ya Kitanzania. Linafungwa na Dickson Isaac Ambundo Mpangi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo dume wa kimataifa wa kirafiki zinamalizika. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa mlinda mlango. Fanya mabadiliko katika eneo la mlinda mlango AS Vita Club. Nafasi kwa Singida Fountain Gate sasa. Inanaswa tena. Madhambi yamechezeka. Yamechezeka madhambi. Mwamuzi anasema ni free kick kuelekezwa katika lango la AS Vita, akichezewa ndivyo sivyo. Malouf Tchakei, na huyu mpaka sasa ndio nyota kwa sababu amefunga na ametoa pasi ya goli. Na nguvu kweli kweli na anazitumia. Patrick Banza ana nguvu na anazitumia kweli. Na bila shaka Gadiel Michael amelifahamu hilo, na ndio maana anakwenda kwa tahadhari zote kwamba huyu anatumia nguvu, hivyo na mimi nisiende kilegelege. Gadiel Michael Kamagi. Azizi Andambwile naye pia anaonyesha umwamba. Mwamuzi Inspector Sadi Mrope wanafanya mabadiliko ya mlinda mlango Habib Kiombo, Meddie Kagere, Medi! Goal kick. Imewekwa tena kwa Habib Haji Kiombo. Habib Kiombo mpira moja ndani huko Medi. Goal kick. Almanusra Meddie Kagere hapataki Ntumbela na jukumu la kurusha. Gadiel Michael anacheza foul. Mpira wa kutengwa, faida kwa AS Vita. Habib Kiombo, Medi bado kwa mpira moja ndani mwingine huku. Medi! Kwenda nje mpira kwa kick. Pita kama upepo hivi. Joshua Onyango, nini kilichomsibu kitajulikana tu. Wakati anapiga mpira ya alikanyagwa na Elanga Nkanga. Elanga Nkanga alikwenda kutoa kwenye mguu wa Joash Onyango, lakini aliona kabisa kwamba amefanya kitu kisichokuwa. Naam, dakika 90 za burudani ya viwango vya kimataifa za mchezo wa kirafiki kati ya Singida Fountain Gate na AS Vita Club zinamalizika katika uwanja wa Liti.
Ikihitimishwa burudani ya Singida Big Day.
Azam TV, burudani kwa wote.